Bila shaka ni mtanange ambao unasubiriwa kwa mamilioni ya watu kule nchini Rwanda, lakini hali kadhalika hapa nchini Tanzania. Wote ni majirani hawa, lakini linapokuja swala la mpira mnacheza kwanza dakika 90, mkimaliza ujirani unaendelea. Lakini hapa kila mmoja anataka kuweka heshima kwa mwenzake na kila mmoja yuko kwenye kiwango kizuri, kila mmoja kashinda michezo miwili, kila mmoja anaonekana kwamba anaweza akafika mbali kwenye kundi hili. Lakini kikosi cha Rwanda nikiangalia kwa haraka haraka hakuna ukiongea Emmanuel Niyitanga, wengine wote ni wale wale, pamoja na Rodrigue Isingizwe ndio wameanzia bench, wengine ni wale wale.
Na mfumo ni 4-3-3, kwa maana Rwasamanzi mwalimu huyu anataka timu yake iwe na walinzi wanne, lakini katika safu ya kutengeneza nafasi kuna watu watatu na eneo la ushambuliaji lina watu watatu. Jean Claude ndio nahodha kama ilivyo ada na ambavyo amekuwa akionekana. Jean Claude Agumubuzima ndio nahodha wa kikosi,
Hiki ni kikosi cha Tanzania na chenyewe kikipitia unaona ni kikosi kile kile ambacho kimekuwa kikianza na kufanya vizuri. Bila shaka mwalimu ameona kikosi chake asikibadilishe kwa sababu kinafanya vyema
na mifumo inafanana. Ukiangalia bado wachezaji nyota kwa upande wote wapo, Agiri Ngoda akiwepo, lakini Kelvin John Morris akiwepo katika eneo la katikati, naye ni nahodha wa kikosi hiki. Kijana Morris ambaye kuna tukio ambalo lilitokea kwenye mchezo dhidi ya Burundi, rafu mbaya ambayo alifanyiwa imekuwa ni story duniani kote,
na ulimwengu mzima mpaka Amerika Kusini kule.
kote wamekuwa wakizungumza mara nyingi na kuliongelea tukio lile.
Matunda tutakuja kuona baadaye. Kabumbu ndio limeanza rasmi uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Rwanda wenyeji wa mchezo wakicheza na Tanzania Serengeti Boys, uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Oliver Twist, Pascal najaza ndani tena kule kwa John, anajitangulizia kwa mbele na pasi nyingine John inakwenda frongo namna gani ile. Kawaletea ugomvi kipa na beki wake. Kijana hatari sana huyo.
John Calvin anaonyesha hatari yake, namna ambavyo anaweza kuwadhibiti mabeki, lakini kwa hapa kidogo utulivu ulipungua. Lakini angalia Sifa ameuchezea mpira kulia, akabadilisha upande wa mwili wake, lakini akaja akaukuta upande huu, aka-attempt kupiga, lakini kidogo mahesabu yake akaenda fyongo. Ila anafanya kazi nzuri kijana huyu ambaye ameshafunga bao la kwanza.
Pascal Msindo, Twist, Nankuku, Lupepo, Kimwaga, rudisha kwa Salum Bakari Lupepo, Shaban Kimwaga, Oliver Twist, Pascal najaza ndani tena kule kwa John, anajitangulizia kwa mbele na pasi nyingine John inakwenda frongo namna gani ile. Kawaletea ugomvi kipa na beki wake. Kijana hatari sana huyo.
John Calvin anaonyesha hatari yake, namna ambavyo anaweza kuwadhibiti mabeki, lakini kwa hapa kidogo utulivu ulipungua. Lakini angalia Sifa ameuchezea mpira kulia, akabadilisha upande wa mwili wake, lakini akaja akaukuta upande huu, aka-attempt kupiga, lakini kidogo mahesabu yake akaenda fyongo.
Tana mtani yakwambia naomba namba kwenye timu yako unaweza kumnyima. Ukimtia uwanjani ndio utaona mambo. Pascal Msindo, Kevin John, Msindo karejeshewa. Anaikosa Ngoda ile. Da. Bado Msindo alikuwa na nafasi ya kufunga hata yeye mwenyewe.
Yap, ni kitu kizuri alichokifanya, lakini kumbuka kwamba jukumu lake la kwanza ndio alijaribu kutaka kulifanya, lakini hizi touches zilizofanywa hapa alikuwa na uwezo wa kufunga pia kama angetazama vizuri, lakini alikuwa anataka kufanya kile ambacho maagizo ama maelekezo yanataka, licha ya kwamba ukishapanda kwenye hilo eneo.
Ngoda, naingana ndani kule. Ngoda. Kona. Kaanza ya chini chini. Nzuri sana ile, kaa uzuri golikipa anamtoka. Anaiwahi, anaikamata. Mwamuzi anasema hiyo ni kona. Iko pale vile vile Isingizwe. Ameanziwa Isingizwe. Kelvin Michondori. Jaribu ndani kule, kaa uzuri wanaondosha Tanzania. Piga Rwanda mbili ikiwa ni hizi za mfululizo hapa.
Chomoka mpira ule.
Rwanda baada ya kufanya mabadiliko wanaonekana kuja vizuri. Angalia namna ambavyo mtu alisetiwa hiyo
Tosha maridadi, Amiri Saidi Njeru kajitangulizia mwenyewe, Kevin akauai, kaguswa ile na Eric Niyonsega. Sasa
red card.
alikuwa na kadi ya njano, ndio kadi nyekundu kwa baada ya kupata kadi ya pili ya njano Eric Niyonsega.
Kilichokuwa kinafuata baada ya John kuweka ile pita huku tukutane ama twende, alichokifanya Niyonsega ilikuwa ni kuinusuru tu timu yake, kwa sababu walikuwa wachache katika namba, na ukiangalia namna ambavyo alikuwa amejiwekea ilikuwa ndio tayari safari anaenda kumkuta mlinda mlango. Kwa pace aliyokuwa nayo, walinzi wa Rwanda ule uzito wasingeweza kumfikia. Alichokifanya ameinusuru timu yake, lakini ameifanya pia kuwa pungufu ili hali ikiwa inaongozwa kwa bao moja. Kwa hiyo kuna shughuli nzito ambayo wanatakiwa kufanya wakitaka kusawazisha hilo bao, lakini vile vile kupungua katika mchezo ambao tayari mlishaweza kumilikiwa.
Chasambi, Goda, goal kick. Au anasemaje?
Kona
Kona. Naam. Goda na yeye anataka kumlipa rafiki yake, maana michezo yote miwili wote wamefunga.
ya kacheza na mguu.
Mshirakandi anajaza ndani kule kwa nyepesi tu kwa goalkeeper Pierre Shibo. Bado kuna namna. Bernard Castro, Kevin John, Chasambi, Bernard Castro, Chasambi, ile peke yake, hakuna aliyemgusa. Ilikuwa moja ya pasi nzuri sana. Kevin John kanyang'anya mpira na pasi ile kwa Tanzania, goli la pili. Amelipa, amelipa. Rwanda hawaelewi imekuwaje, mbona mpira ulikuwa kwetu. Vijana wa JKT na wenyewe wakiserebuka na kwamba wenzao wanafanya kila kilicho kizuri kuwapa furaha wa Tanzania.
Ilikuwa ni kazi nzuri ambayo imefanywa, na unamuona Ladak alianguka, lakini angalia place ambayo aliifanya fullback huyu. Angalia kipa alivyofanya makosa, na unaona namna ambavyo Kelvin John alienda kufanya jukumu lake. Amembabatiza mpira, yeye kachukua mali, akatengeneza nafasi kwa mara ya pili tena anamtengenezea Agiri Ngoda, na Ngoda anafunga goli bila ajizi. Kama unakumbuka partnership ya hawa vijana ni nzuri toka mechi ya kwanza. Anaanza kufunga Kelvin, Kelvin anakuja kutengeneza, Agiri anakuja kufunga. Kwenye mchezo wa pili the same. Na
Natamani nione under 14 nyingine ikitengenezwa kama hii. Burudani. Unajua miaka miwili ambao wamekaa wametengeneza kitu kwa sababu wamejuana kwa miaka miwili. Hakuna namna kwa jinsi ambavyo anacheza kijana Jefferson Thomas Mwaikambako Oliver Twist, mdogo tu hivi, kijana kutoka nyanda za juu kule.
bwana
Burudani.
Kabidi mtu ageuke kama kibaka yani. Ngania shingo kabisa.
Hakuna namna. Watu wanafanya maudhi. Njeru mmoja wa mabeki ambao anajiamini sana.
Anavutia.
Imetupwa mbali huku Kevin na mtu wake. Haya, Kevin kakubali. Alikuwa na usubiri yule kapteni na gani Morris Abraham nje basi. Ana hiana kama warushe wao warushe tu. Penyeza mbele kumtafuta Kelvin John, nafasi ile. Kevin John! Goli la tatu kwa Tanzania. Goli lake la tano kwenye michuano hii. Michezo mitatu magoli matano. Hii ndio tafsiri sahihi ya mshambuliaji. Vijana wanatia raha, vijana wanaleta burudani. Kijana Kevin John anawafurahisha mamilioni ya Watanzania. Wanazidi kuburudika tu na vijana wao wa Serengeti Boys.
Kijana anataka kuonesha Watanzania nini wanataka. Kelvin John, Kelvin John, Kelvin Pius John kwa mara ya tatu namuita, na hiki anachokifanya ndicho ambacho mshambuliaji aliyetimia kwa 100% anatakiwa kukifanya. Jezi nambari 10 anaitendea haki katika dimba hili la uwanja wa Taifa, akifunga bao lake la pili katika mchezo. Lakini kumbuka bao la pili pia assist ilitoka kwenye mguu wake. Anaonesha ni nini ambacho Watanzania wanahitaji kwa siku za usoni. Na yule aliyesema Kelvin John anatakiwa afukuzwe nchini apelekwe huko kulikoendelea, Sina mashaka wamemsikia, nadhani wataendelea kuwatengeneza wakina Kelvin John wengine.
Yuko sahihi. Wanashambuliwa wao sasa. Jeremia Kevin John imeombwa pembeni huku, kaekewa tena Jeremia, jaza shuti la haula. Kona ile golikipa alikuwa na namna zaidi ya kutoa nje shuti ile la Edson Jeremia Mshirakandi. Vijana wamekwiva. Kona 15 akwenda kupiga Tanzania. Meanza fupi, wapoteza vijana wa Tanzania wa akiba. Haya, Kevin John, Kevin John bado anao. Kevin John baba, goli la nne, goli la nne. Kevin John Pius, Kevin Pius John aliacha ondoke na mpira wake, aliacha maalum aondoke na mpira wake, na bila shaka anaondoka nao. Goli tatu akizitumbukiza yeye mwenyewe peke yake. Wenyewe na Rwanda kutoka kundi A wameingia. Hili ndio goli ambalo dakika ya 90 Kelvin Pius John anaweka kambani na kudhihirisha kwamba kwa nini walikuwa wakimchezea rafu kila saa kila wakati. Pamoja na hayo, anaondoka na hat-trick uwanjani. Takwimu kwa dakika zote 90, goli ikiwa ni 4-0, mashuti yalolenga lango ni 8-1, yalokwenda nje ni 7-10, kona ikiwa ni 4-15, fauli ikiwa ni 16-20, kuotea ikiwa ni mara 3 kwa mara 2. Kadi ya njano imetoka moja kwa Tanzania, wakati kwa Rwanda zimeenda 3, 2 zikatengeneza kadi moja nyekundu. Umiliki wa mpira Tanzania wakifanya vizuri zaidi kwa asilimia 60, 40 zikienda kwa Rwanda. Lakini nikukumbushe tu tayari kijana Kelvin John kama tulivyoona amekabidhiwa mpira wake. Ushindi wa tatu mfululizo kwa Tanzania, ushindi wa 10 mfululizo kwa Pascal Kabombe. Rwanda 0, Tanzania 4. Na dakika 90 zimemalizika. Dakika 90 zimemalizika. Kevin John ataondoka na mpira wake bila shaka akifunga goli la kwanza, la tatu na goli la nne. Goli la pili likifungwa na Agiri Ngoda. Vijana Rwanda bila shaka wameona kweli hawa walijiandaa.
Mchezo umetamatika hapa, Serengeti Boys wao wakiwa ndio vinara wa Group A wakiwa wamemaliza na alama 9. Licha ya kufungwa Rwanda wao wameweza kufuzu nao kwenda nusu fainali. Kupata hisia za makocha wote wawili baada ya mchezo, ninaye Oscar Milambo, lakini ninaye pia kocha wa Rwanda. Tukianza na mwalimu mwenyeji kwenye mchezo huu, mwalimu, pole na mchezo.
Asante.
Mmeweza kupoteza mchezo, unadhani matatizo yalikuwa wapi katika kikosi chako?
Tulipopata red card wachezaji wetu walikuwa na pressure sana na ikatokea goli tatu zote. Ndio hivyo mpira, lakini ndio hivyo tumemaliza kipindi cha kwanza hivi tunaingia semi final, tunaenda kujiandaa vizuri ili tupate kisi tufunga semi final.
Kwa namna ambavyo vijana wako wamecheza na namna ambavyo Nyarugabo, mmoja kati ya washambuliaji wako wenye mabao matatu, leo hajaonekana kwenye kikosi, unatazamia ulimpumzisha leo kwa ajili ya nusu fainali?
Ya tunapumzisha wachezaji saba wote ili tutayarishe vizuri semi final. Kwa sababu wachezaji wadogo, angalia wadogo wanafanya makosa mengi sana, wanaweza kupata red card na kwa shida kwako.
Oh, hongera mwalimu kwa kufuzu na kila la heri kwa michezo inayofuata.
Asante sana.
Mwalimu wa kikosi cha Rwanda huyo akizungumza kwamba wamepumzisha baadhi ya wachezaji, lakini pia vijana wake walipotea baada ya kupoteza ile red card iliyopatikana pale. Lakini kushoto kwangu naye Oscar Milambo ambaye yeye ni kocha wa kikosi cha Serengeti Boys. Kocha, kwanza hongera na ushindi.
Nashukuru sana, hongera ya wote.
Vijana wako wameweza kufanya vizuri, unadhani nini siri ya mafanikio haya?
Ni lazima tukubaliane kwamba kwa vyovyote vile mpira ni kufanya maandalizi. Tumekuwa na maandalizi mazuri ya hawa vijana kuanzia mwanzoni, lakini pia kitu ambacho ni kikubwa kwenye hii tournament tunajaribu kuangalia so far tumeshatengeneza kitu gani na kitu gani ambacho tunatakiwa tuendelee kuimprove. Kwa hiyo inatupunguzia pressure ya kutaka either tunapata nafasi au tupate nafasi, kwa sababu automatically tumesha qualify. Kwa namna yote ile ambayo ipo, tunaweza kuona improvement kutoka kwenye first game, second game na third game. Tunaona kwamba tunaweza tuka create Nafasi nyingi, lakini pia defensive wise bado hatujaruhusu magoli mengi ya kufungwa. So far tumefungwa goli moja. Kwa hivyo kwa vyote vile ambavyo tunaweza tukasema ni swala tu la vijana kufuata maelekezo, lakini pia na wao wenyewe kujitambua na kutaka kuona kwamba wanafanya kitu ajili ya Watanzania ambao wanaacha shughuli zao na kuja uwanjani kwa support wao.
Group B kuna Ethiopia, kuna Uganda na kuna Kenya. Hawa wote wameonekana kuwa vizuri na wanatoa dozi nene kweli. Katika hawa ulivyoweza kuwafuatilia, ni nani ambaye unataka ukutane naye na nani ambaye unaweza ukataka kumu-escape katika semi final?
Actually kuanzia mwanzoni tulikuwa tunajua kwamba kwenye tournament zinakuja nchi za Afrika Mashariki, na kama nchi za Afrika Mashariki manake tulikuwa tunategemea kwamba timu ya aina yoyote tunaweza tukakutana nayo, and that being the case manake sisi tuko tayari mpinzani wa aina yoyote ambaye atakuwa amequalify kwa maana ya kwamba ya kuingia nusu finali kutokea kwenye group B, atakaye kuwa amepangwa kucheza na sisi, tuko tayari kucheza nao, kwa sababu kama ambavyo nimesema mwanzoni, lengo ni kuangalia timu yetu tumefikia sehemu gani na kama kuna changamoto tuzitatue kwa namna gani, na tofauti na timu nyingine kwamba zenyewe zinatafuta nafasi ya kuqualify. Kwa namna yote ile competition level inakuwa iko juu, kitu ambacho ni kizuri sana kwa sisi kuangalia vijana wetu so far wamefikia sehemu gani.
Shukrani mwalimu na kila la heri katika nusu finali.
Asante sana.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.